Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa zetu, na leo tuko kwenye kitabu hichi cha Al-Fawzul Kabir fi Usuli Tafsir, mafanikio makubwa katika misingi ya kutafsiri Qur'ani, kilichoandikwa kwa lugha ya Kifarisi, yani Kiiran, na al-Imam al-Sheikh al-Muhaddithu Ahmad bin Abdurrahim al-Mad'u, ambaye anajulikana zaidi kwa jina la Shah Waliullah Dahlawi, ndio maarufu wake. Na kimetafsiriwa hichi katika lugha ya Kiarabu. Chini anasema nakalahu ila al-arabiyati, amekinukuu kuja kwenye lugha ya Kiarabu, wa allaka alayhi, na kukiwekea madokezo Said Ahmed al-Balanburi, ambaye naye ni Muhindi lakini au pengine ni mtu wa Irani, hatujajua sana historia yake, lakini kwa jina lake anaonekana kama ni Muhindi. Amekitafsiri kwa lugha ya Kiarabu, kilikuwa kimeandikwa kwa lugha ya Kifarsi, yani Persian. Leo tuko ukurasa wa 11 ambao sasa ndio utangulizi wa kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Si tafsiri kwa sababu nimeshaifanyia tafsiri sana. Muqaddimatul kitabi, utangulizi wa kitabu hiki. Ule ulikuwa ni utangulizi kuhusu elimu yenyewe, ilmu tafsiri. Sasa utangulizi wa hiki kitabu ambao ndani ya utangulizi huu anakupa picha ya kitabu chote. Picha ya kitabu chote. Ukiufahamu vizuri huu utangulizi, manake hata kama kuna darsa umezikosa au kuna mahala umeshindwa kuendelea, unataka kwenda kuendelea kwingine, utasema pale ulipofika na pale ulipopakosa, kipi kimepungua, eh? Au kama kuna eneo hujalifahamu vizuri, unataka kwenda sasa kuliongezea au kulipatia ufafanuzi, unaainisha pale ambapo hujapafahamu vizuri. Kwa sababu utangulizi unakusaidia huu hapa kukupa picha ya kitabu kizima hichi tunachokwenda nacho. Muqaddimatul kitabi, utangulizi wa kitabu. Alaullahi ta'ala ala hadha al-abdi ad-dha'ifi la tuaddu wala tuhsa. Anasema alaullahi, neema za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Furqan limejirudia, Suratul Rahman limejirudia sana neno hili, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ala manake ni neema. Alaullahi, neema za Mwenyezi Mungu. Ala hadha al-abdi dhaifi, juu ya huyu mja mnyonge ambaye ni binadamu. Watu wa fani ya tasawuf mara nyingi wanapenda kutumia ili mja mnyonge, al-abdu dhaif, kujishusha ile. Ni dhaifu ukilinganishwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa una nguvu kwa wenzako wote, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuwa na nguvu. Lakini si tu kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa viumbe wengine unaweza uwe dhaifu kwa viumbe wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatusuta sana kwa maneno mengi. Kuna sehemu pale aliposema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wakati jabali ni kiumbe kigumu sana na kingenyenyekea, lakini sisi tumeteremshiwa Qur'ani, wengine hatunyenyekei. Kwa hiyo binadamu ni kiumbe dhaifu, lakini anapenda kutamba tu kwa sababu ya ile akili na ujanja. Basi juu ya hadha al-abdi dhaifi, juu ya kiumbe mja dhaifu, la tuaddu, hazihesabiki, wala tuhsa, wala hazimaliziki, hazina takwimu. Ihsa manake wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ihsa manake ni takwimu, yani kuzijua zote, ndio maana yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la hamwezi kuzimaliza. Kwa hiyo la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki wala hazina ukomo.
Yani hakuna anayeweza kujua ukomo wa neema za Mwenyezi Mungu kwa mja, kwa sababu kila hata unywele mmoja ulioota kwenye mwili wako basi ni neema Mwenyezi Mungu, hukuweza kuumba wewe. Kwa hivyo ukianza kuzichunguza neema za Mwenyezi Mungu juu ya kiumbe hasa binadamu ni nyingi sana, hazihesabiki wala hazimaliziki. Kila tone moja la damu lina umuhimu wake katika mwili wako, na kwamba likikutoka wewe tone moja la damu basi unatakiwa ulirudishie. Yako mambo chungu nzima katika neema za Mwenyezi Mungu. Ukiyatizama meno tu yalivyoumbwa na Mwenyezi Mungu peke yake, pana kazi ya kuelezea neema yake na mambo kadha kadha wa kadha. Basi la tuaddu wala tuhsa. Wa ajalluha, na kubwa yake au tukufu yake katika zote neema hizo zilizopewa ni nini? At-tawfiqu, kuwezeshwa, lifahami al-Qur'ani al-azim, kuifahamu Qur'an tukufu. Hii ni neema kubwa sana. At-tawfiqu, kuwezeshwa, ili Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuifahamu Qur'ani, basi kakupa neema kubwa, kwa sababu Qur'ani ni maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukishakuwezeshwa kuyafahamu, maana sasa yule ile kuumba unafahamu anasema nini. Hilo ni jambo kubwa kubwa sana. Sisi hapa akija mgeni tunazungumza Kiingereza, alafu akapatikana mtu anajua Kiingereza akaweza kutafsiri yale anayosema yule mgeni, mnamuona da yule jamaa kiboko, kwa sababu anaweza kufahamu anachosema huyu kwa Kiingereza akatuambia. Sasa haya anayefahamu maneno ya Mwenyezi Mungu akatueleza sasa Mungu anasema nini, kwa nini tusimuone mtu muhimu sana? Kuwezeshwa kufahamu maneno ya Qur'ani tu tukufu, neema kubwa sana. Wa minanu sahibi nubuwa, na vile vile ni katika neema za bwana wa utume wa risala na ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Ni neema vile vile alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam hizo. Kwa hivyo na wewe utakuwa unaipata ile ya kufahamu nini? Kuifahamu Qur'ani. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana thumma inna alaina bayana. Kwa hivyo ukapewa neema kubwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuifahamu Qur'ani. Sasa na wewe ukiipata utakuwa umepata neema miongoni mwa neema alizopewa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa waminanu, na ni katika neema sahibi nubuwa za bwana wa utume wa risala na ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ahqari al-ummati kathira. Neno ahqari hilo mlihakikisha kwamba nini ahqari? Haqir maana ni umma uliodhalili, umma ulio wa chini, ndio maana haqiri. Na juu ya umma dhalili basi ni nyingi sana hizo neema kwa umma huu dhalili wetu sisi. Manake ukiutizama umma wetu sisi ukalinganisha na waliotangulia, sisi tumepungukiwa vitu vingi sana ukilinganisha na wao, kuanzia maumbo, miili. Watu walikuwa wanayachonga majabali wakaishi humo. Alladhina jabu sakhra bilwadi, wamechonga majabali wakaishi ndani ya majabali. Sisi hatuwezi kufanya mambo hayo. Kwa hivyo sisi ni umma dhaifu, tuna zaidi ya akili kuliko nguvu. Ndio anakusudia kathiratun, basi hizo neema ni nyingi sana. Wa a'dhamuha, na kubwa yake katika neema hizo, tablighuhu, kufikisha kwake sallallahu alaihi wasallam al-Furqana, al-Qur'an al-Karim. Hapa kasema al-Furqana, Al-Furqan al-Karim, kuifikisha hii Qur'ani tukufu. Maana Qur'ani na Furqani yote ni majina yake. Utaona juu hapo Qur'ani na chini ni Furqani. Kwa mistari miwili limekaa sawa sawa hilo neno, juu Furqani, juu Qur'ani, chini Furqani. Furqani maana yake kipambanuzi, kitofautishi. Kwa hivyo kuifikisha kwake Mtume salamu hii Qur'ani al-Karim tukufu ndio Furqani. Alafu neno lilofuata linasema nini hilo? Laqana an-nabi sallallahu al-Qur'ana al-jila al-ula, sawa. Aliwatamkisha Mtume sallam Qur'ani kile kizazi cha mwanzo. Laqana, talqin ni kutamkisha. Ndio ile tunasema kuna talqinul mayyit, Kuna moja inakubaliwa na wote, kuna moja ina mzozo kwa wanazuoni. Talqini ziko mbili. Talqini inayokubaliwa na wanazuoni wote ni pale mgonjwa anapokuwa katika hali mbaya, halafu wewe ukaanza kutamka shahada, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na yeye akasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwa sababu ile mankana akhiru kalamihi la ilaha, ile talqini ile tunakubaliana sote. Usimwambie tamka, wewe itamke ili akumbuke. Ile hakuna mjadala, sote tunakubaliana ni jambo zuri na lipo. Ama kuwa kesha kufa alafu unakwenda kaburini na buli la maji birika, unamimina kwenye kichwa yaingie masikioni azinduke, Unamwambia alana yatika malakani, hivi sasa watakujia malaika wawili. Fa idha saalaka, watakapokuuliza man rabbuka, Mungu wako nani? Faqul rabbi Allah. Unaanza kumfundisha kwa chaki na ubao, Ile ina mjadala, wanazuoni makini wanaikataa na wanazuoni wengine wanaikubali. Sitaki kuingia huko kwenye mizozo, lakini hii ya kuwa hajafa bado ukatamka maneno ya shahada, hii inakubaliwa na wote. Tumefahamiana? Kuna wengine ndio riziki zao hizo, ukiikataa ile mara wanakupiga aljil alawwal. Basi natokea hapo ni mimi ndo hulka yangu, sijui kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu, nikilisema jambo kidogo tu kwenye chombo cha habari, basi kesho tayari utasikia radi, utasikia Umwesa, utasikia nani. Watu wengine wanasema wote waseme, hakuna neno. Nikisema mie tu basi ujue tayari atakuwa maneno mengi ukurasa mzima. Nchazoea, ndio lilivyo damu ya kunguni, Ala haya bwana, Zuljanah akbar min almailan. Kwa hivyo aliwatamkisha Mtume sallam al-Qur'an, Qur'an aljil al-awwal, kizazi cha kwanza. Aljil maana yake ni kizazi cha kwanza, first generation, kizazi cha kwanza cha Uislamu, na kusudia wale masahaba wa mwanzo. Aliwatamkisha Qur'an, yani akawa anasoma na wao wanasoma kama anavyosoma yeye. Na talqini mara nyingi haichukui maana, inachukua vile uige tu. Kuiga tu ndo mwanzo. Mwanzo wa kujifunza unaiga, alafu baadaye ndo unakuja kufahamu nini maana. Katika madhhabi ya Ibadhi kuna kitabu kinaitwa Talqinu Subyan, kuwatamkisha watoto wadogo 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 mambo ya dini na nini, kizuri cha kufundishia watoto watoto. Na siku hizi wamekigawa katika vijuzuu vidogo vidogo vyepesi, wamefanyia mulakhas, imezidi kwa kizuri. Mimi nimekisoma kile alafu nimefundishia pia kile. Talqini ya maibadhi, sio ile ya maiti, hiyo ya kufundisha watoto. Haya, kwa hivyo wakafundishwa. Wahum, na wao hicho kizazi cha kwanza, ablaghuhu, wakaifikisha Qurani liljili thani, kwa kizazi cha pili. Ndio wale matabina sasa. Mtume salam kafundisha masahaba na masahaba wamefundisha matabina, na matabina wamefundisha matabi tabina, na matabi tabina wamefundisha tena kizazi kingine, hivyo hivyo jila na anjili, kizazi kwa kizazi mpaka imetufika sisi. Ndivyo ilivyokwenda. Wahalum majarra, na kuendelea na kuendelea, maana ndio ile nilikwambia, kizazi baada ya kizazi mpaka tumeipata sisi tulipopata. Kuna baadhi ya watu sijui mpaka sasa, lakini zamani walikuwa na uwezo wa kutaja nasabu ya elimu yao mpaka inafika kwa Mtume sasa. Yaani yeye kasoma kwa nani, na huyo kasoma kwa nani, na huyo kasoma kwa nani, na huyo kasoma kwa nani. Wengine wafika mpaka kwa masahaba, wengine wafika mpaka kwa matabina. Walikuwepo. Lakini tena siku hizi sisi nasaba zetu ndogo ndogo tu hizo. Hatta balagha hadha dhaifa, mpaka Qur'ani hiyo ikamfikia huyu mtu dhaifu ninayemsema sasa, ndio mimi na wewe sasa. Ndio al-abd dhaifu alomtaja ikamfikia. Aidan vile vile haddun, fungu min riwayati, katika mapokezi yake, wa dirayati, na uelewa wake, kuipokea Qur'an na kuielewa Qur'an. Diraya ni kuielewa, ile adri, dara yadri, kujua, ndio inaitwa riwayatan wa dirayatan. Kama vile katika ilmu alhadithi kuna ilmu alhadithi riwaya na ilmu alhadithi diraya. Yani ilmu ya hadithi mapokezi na ilmu ya hadithi uchambuzi au ufafanuzi. Diraya ni kule kuielewa, utambuzi, tunaita ilmu alhadithi mapokezi na ilmu ya hadithi utambuzi. Sasa wako watu walikuwa nazo ilmu alhadithi za mapokezi tu, si utambuzi. Tuseme kama maulidi. Maulidi ana mapokezi, hana utambuzi. Msoma maulidi mkubwa kabisa anapanda kwenye kiriri, anatetea kuliko jogoo. Lakini ukimuuliza maana yake nini hicho ulichokisoma, hajui, kwa sababu yeye ana ilmu maulidi mapokezi, hana ilmu maulidi utambuzi. Lakini na sisi vile vile makari wa Qur'ani anaweza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri kweli, tajwidi, waambie ulichosoma kinasema nini, Hajui. Ana ilmu al-Qur'ani mapokezi, hana ilmu Qur'ani utambuzi. Tunayo hiyo sana, ipo katika mambo mbali mbali, nyiradi hizi na nini. Mimi siipendelei, napenda mtu akisoma kitu awe anajua maana yake. Lakini ni jambo lipo hilo, huna namna ya kulikwepa. Huwezi kuwafanya watu wote wakajua kila wanachokisoma kwa wakati mmoja. Tujitahidi tu kuongeza elimu na kuhamasisha watu wasome. Lakini kuna mapokezi na utambuzi. Sasa wakaisoma kimapokezi na kiutambuzi. Masahaba mtindo wao walikuwa wao wanasoma aya 10, wanazihifadhi, wanazisoma vizuri, alafu wanazielewa. Hapo ndio wanasonga mbele. Kwa hivyo tafsiri na qiraa vilikuwa vinakwenda pamoja. Na matabina wakawafundisha namna hiyo, aya 10 wanazisoma, wanazifahamu. Wanajua zinaposomwa na tafsiri yake. Kwa hivyo ilisaidia sana. Lakini siku hizi tunakwenda kusoma zaidi kuliko tafsiri. Haya ndio hiyo tumesema riwayatan wadi. Kwa hiyo riwayati hii wa dirayati, mapokezi yake na utambuzi wake. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim. Anakwenda kama kihutuba Ewe Allah mrehemu huyu nabii wa heshima kabisa, sayyidina wa maulana, bwana wetu na bwana wetu, wa shafiina na muombezi wetu, afdhala salawatin, rehema bora zaidi. Kwa hivyo kuna katumia sayyidina, katumia maulana. Tuliwahi kuwa na mjadala mkubwa hapa kwamba Mtume sallam kumuita sayyidina inafaa haifai na nini, watu wanaleta mijadala mikubwa sana. Ama katika maeneo yaliokuwa si ya kufanya ibada rasmi, kama kwenye nje ya tahiyatu mfano, huko tu kwenye khutba labda kwenye nini, kuna nafuu kidogo, wanazuoni wanakubaliana. Lakini mjadala mkubwa huko, kwa mfano ndani ya tahiyatu ukasema Allahumma salli ala sayyidina, useme sayyidina, useme Allahumma salli ala Muhammad tu vile, kwa sababu sigha yenyewe ya tahiyatu na kumsalia mtume haikuweka neno sayyidina tangu alipofundisha. Kwa wengine wanasema kwenye tahiyatu usiseme sayyidina, lakini huku nje unaweza kusema sayyidina, na wengine wanakataa kote kote. Lakini sisi tunasomesha elimu tafsiri hapa, kwa hivyo acha tuende tu kwa kiwango chetu. Kwa shafiina na muombezi wetu afdhala salawati, ni ubora wa rehma. Wa aimani barakati, na zenye neema baraka. Wa ala alihi, na jamaa zake. Aiman ni neema, Na jina la mtu hilo Aiman. Mwanamme Aiman, lakini huku naona mpaka wanawake wanaitwa Aiman. Lakini Aiman mara nyingi ni mwanamme. Ndio jina hilo. Halikosi, hamna neno, si tatizo. Wa ala alihi wa ashabihi, na juu ya jamaa zake na masahaba zake, wa ulamai ummatihi, na wanazuoni wa umma wake, ajmaina, wote kwa pamoja. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwenye kurehemu zaidi kuliko wenye huruma wengine wote. Amma ba'du. Ama baada ya huu ndio utangulizi wake. Kadokeza dokeza mambo ambayo ni muhimu kuyasoma umo kwenye utangulizi. Amma ba'du fayaqulu alfaqiru, ama baada hayo basi anasema muhitaji. Fakiri ni maskini, lakini pia manake muhitaji ndio yeye hapa, naye anajiita fakiri. Wale wanazuoni wa kujidhalilisha, hataki kujitukuza. Waliyullahi bin Abdurrahman ndio jina lake, sio sifa. Kuna waliullah sifa na waliullah jina. Wahindi waliullah linakuwa jina la mtu, lakini ilivyo waliullah maana yake ni kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu, kama vile Muhibuddini, Muhyiddini. Yeye ndio jina lake. Waliullah bin Abdurrahim jina lake. Amalahu Allahu, Mungu amtendee bilutfihi, kwa huruma yake alazim iliyo kubwa. Yani Mungu ampe huruma iliyo kubwa huyo. Huruma yake Mwenyezi Mungu iingie kwa huyu bwana. Anajiombea dua. Lamma fataha Allahu ta'ala alayya, aliponifungulia Mwenyezi Mungu mtukufu mimi baba ni mlango mimfahami kitabihi, katika kufahamu kitabu chake al-Majid chenye heshima. Khatara bibali, ilipita kwenye mawazo yangu, an ajmaa, nikusanye, wa uqaida, na nifunge baadha an-nukati, baadhi ya pointi annafiati, zenye manufaa. Nukat ni point, inatokana na nukta hiyo, lakini ikiwa kwa qaf nukta Inakuwa ndio hii nukta unaoiweka wewe kwa kuandika, au wakati mwingine hata point hiyo, point ya kwanza pili, lakini nukati zinakuwa pointi nyeti, yani maelezo fulani hivi ambayo ni muhimu sana, yanaitwa kwa kafu, inakuwa nukta kwa ka, sio kwa ka. Zote ni nukta, lakini hapa nukta maanake ni kitu muhimu sana, lakini hakiwezi kuonekana haraka, ndio maanake. Annafi'a, zenye manufaa, allati tanfa'u al-ashab, ambazo tutawafaa wenzetu, fi risalati, niziweke katika risala mukhtasara, iliyofupishwa, ujumbe uliofupishwa. Risala ni ujumbe, barua, ujumbe uliofupishwa. Yani hii ndo naita mukhtasari. Ukitizama kurasa ngapi zote hizo ndo ukaona hapa ni kwa mukhtasari. Mwisho kinamalizika ukurasa ngapi kitabu hichi? Sifika 100? Zimefika. Anafunga kitabu kwenye kurasa 108 ndo mukhtasari. Sasa kama angeamua kurefusha ingekuwa mara 10 yake, labda ingekuwa karatasi 1000 hivi. Kwa hivyo nasema ni mukhtasar. Haya, risala fi risalati mukhtasara. Wa almarjuu, na kinachotarajiwa, walmarjuu, na kinachotarajiwa, min lutfillahi, katika upole wa Mwenyezi Mungu, alladhi la intihaa lahu, ambao hauna mwisho, an yaftaha at-talabata li talabati alilmi, au afungulie watafuta elimu akina nyinyi insha Allah, bimujarradi fahmi hadhihi alqawaid, kwa kuzifahamu tu hizi kanuni, shari'an wasi'an, awafungulie njia pana, fi fahmi maani kitabillahi, katika kufahamu maana za kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuseme amin. Hili ndo linalotarajiwa kwa wanafunzi. Shari'an ni tafsiri njia pana. Shari' siku hizi ni zile barabara kubwa, mitaa mikubwa ndo shari', jamu shawari', jamu yake inakuwa shawari. Wafungulie njia pana katika kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bihaithu, kwa namna ambayo, lau sarafu umrahum, kama watatumia umri wao wote, fi mutalaati tafsiri, katika kutalii tafsiri, walqiraati, na visomo, ala almufassirina, kwa wale wafasiri, ala atamihim au ala annahum, jua kwamba wao aqallu qalilin, uchache wa machache, fi hadha zamani, katika zama hizi, lam tatahassal lahum hadhihi alfawaid, hazitopatikana kwao faida hizi, bihadha dhabti, kwa udhibiti huu, warabti, na ufungaji huu. Kwa hivyo kawatengenezea kiasi ambacho hata kama wangekwenda wao kwenye vitabu vya tafsiri vikubwa vikubwa wangehangaika, pengine wasingeweza kuyapata. Kwa hivyo akaamua kuyakusanya kwa ufupi kukusaidia wewe. Ingekupa kazi kubwa sana kwenda kusaka na kutafuta kwenye vitabu vikubwa vikubwa vikubwa. Wasamaituha, na nimeuita mukhtasari huu, nimeuita Alfawzul Kabiru fi usuli tafsiri, mafanikio makubwa katika misingi ya kutafsiri Qur'an. Nimeita hivyo tafaulan, yani kwa ajili ya kutaka baraka kwa Mwenyezi Mungu. Umesema mafanikio makubwa, na inshallah yawe mafanikio makubwa. Wama tawfiqi, na haujawa uwezesho wangu, illa billahi, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu ndio alioniwezesha. Sijisifu kwamba mie ndio bingwa na nini, hapana. Alaihi tawakkaltu, kwake nimetegemea. Wa huwa hasbi, na yeye ndio tosha yangu. Wa ni'mal wakil, na bora mtetezi. Hasbi, tosha yangu, ananitosha Mwenyezi Mungu, na ndo atakayekuwa mtetezi bora kwa kazi hii ndio ifanye. Wa maqasidu hadhi risala, na makusudio ya ujumbe huu, mukhtasaratun au munhasiratun, umefungika fi khamsati abwabin, katika milango mingapi? Mitano. Kwa hivyo hii milango mitano ukiisoma ukaifahamu vizuri, ndio ujumbe wake wote umo umo ndani ya milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi bayani alulumi alkhamsati, katika kuzibainisha elimu tano. Kuna elimu tano zinapatikana kwenye Qur'ani, atazibainisha katika mlango wa kwanza hizo. Allati, ambazo yadullu alaiha alquranu alazim nassan, zinazoonyeshwa ndani ya Qur'an tukufu wazi wazi. Nassan manake wazi wazi wazi. Tulisoma kule kwenye usul fiqh nini maana ya nas, eh? Manake ni dondoo ambayo inasema wazi wazi juu ya sheria, eh?
Mambo matano hayo Qur'ani inayasema wazi wazi, huna haja ya kuhangaika katika kuyatafuta, atayafundisha. Wakaanna, na kana kwamba nuzula alqur'ani bil asalati, kuteremka Qur'ani kimsingi, mkana lihadha algharadhi, imekuwa kwa ajili ya madhumuni hayo. Nasema kana kwamba au kama vile Qur'ani kuteremka kwake kimsingi hasa kumekuwa kwa ajili ya madhumuni ya kuzungumza hizi elimu tano, na jinsi zilivyoshughulikiwa kwa uwazi ndani ya Qur'ani, utaona kama vile madhumuni makubwa ya Qur'ani kuzungumzia haya mambo mangapi? Matano. Kwa hivyo amepewa kipaumbele kikubwa sana. Ukiyajua hayo yatakusaidia. Mlango wa kwanza atazungumzia hayo mambo matano ambayo Qur'ani imeyapa kipaumbele na kuyaeleza kwa uwazi sana. Albabu thani, mlango wa pili, ndio nimekuambia ukisoma hii itakusaidia kukijua kitabu chote. Kwa hivyo hata kama umefika mahala hivi umekosa darasa nini, utajua wapi umepungukiwa, wapi unadaiwa ukajaze tena. Na kama hukufahamu unajua wapi hasa palipopa shida, utarudi kwenda kuangalia pale palipokupa nini shida. Ndio nasema hizi ndio kazi za kujenga wanazuoni. Sisi Waislamu siku hizi tunapenda sana ile mihadhara, kwamba shekhe kaja akabwata we, haulizwi maswali, hafundishi kitu, hakuna mtu anoshika kitabu. Akishaondoka basi takbir, Allahu akbar, takbir, majazba na mahamasa. Hatusemi hayana nafasi kabisa katika Uislamu, yanayo nafasi, lakini tusisahau na haya ya ujenzi wa watu na wanavyuoni, na haya hasa ndio yanaolinda Uislamu kuliko yale. Yale ni temporary, very temporary, yanakuja kwa matukio tu, yanakwenda alafu yanamalizika, yanakwenda alafu yanamalizika. Alafu wakati mwingine mnaweza kukaa kitako mkafanya tathmini mkakuta mliongeza jazba, mkufanya chochote, watu wamefungwa, maisha yameharibika, uhusiano umevurugika kwa sababu mlipitiliza kwenye jazba. Lakini kama mngekaa kitako mkasoma yasingetokea yale. Kwa hivyo wakati mwingine tutahadhari, eh? Mimi napenda zaidi, sifichi, napenda zaidi kufanya kazi ya kusomesha hivi kuliko ile kazi ya kutoa mihadhara na kujaza watu pepo upampu, eh? Akitoboka kidogo katumbuka mbirimbi. Lakini si ya pondi, nasema nayo yana nafasi katika Uislamu, lakini yana kiwango chake. Najua vyombo vya habari vinaweza mwingine kenda akakata kipande akasema Sheikh Msabaha waponda wahadhiri wengine. Nakupa tahadhari na nyinyi mashahidi mutawatir hapa, sijaponda wahadhiri, eh? Nimesema namna za kufanya kazi, eh? Albabu thani, mlango wa pili, atazungumzia fi bayani, katika kubainisha wujuhi alkhafai, namna za kujificha, fi maani, katika maana nazmi alqurani, ya utungo wa Qurani, binisbati ila ahli hadha alasri, kwa mlinganisho wa watu wa zama hizi. Kasema vizuri kweli kweli haya maneno, nataka tutulie kweli kweli hapa. Anasema albabu thani, mlango wa pili, fi bayani, katika kubainisha wujuhi alkhafai, namna ya kujificha. Yani ziko maana zimejificha mpaka ukazipekue ndio utazipata, haziko dhahiri ndani ya ile ile Qur'an. Ukichukua juu juu unaweza usielewe nini kinachokusudiwa. Ndio inakuwa ile joke ya yule jamaa akaenda Pemba, kufika Pemba akatokea mabara ya juu, kufika katika, ilikuwa Ramadhani magharibi, akapewa kaimati, akala zile kaimati akafurahi kweli. Alipoondoka siku ya kuondoka anaga akasema, jamani, nipeni mbegu nikapande ule mti. Yeye alifikiri kaimati ni matunda yale yanaota kwenye nini? Kwenye mti, kwa sababu wujuhul khafai, hajaona ile namna zinavyotengenezwa na hivi na hivi, akaambiwa au si mti bwana, haya ni mapishi. Mpaka akafahamishwa, kwa sababu hajui eti inapikwa vipi na hajawahi kula. Sasa mna kaimati mle ndani ya Qur'ani na hujui zimepikwa vipi. Sasa mpaka ukazitoe zile uzitizame zile, ndio wujuhul khafa, eh? Mielekeo ya kujificha maana fi maani, katika maana nazmu al-Qur'ani, utungo wa Qur'ani. Lakini hili kasema bin nisbati ila ahli hadha al-asr, kwa mlinganisho watu wa zama hizi, sio zama zile. Zama zile kwa mambo hajajificha. Wale wa mwanzo walioteremshiwa Qur'an walikuwa wanajua moja kwa moja, kwa sababu ile lugha ni yao, mazingira ni yao, wao wamekulia katika mazingira yale, kwa hivyo haiwapi shida. Lakini waliokuja zama hizi, hata kwa uko Arabuni washabadilika. Kiarabu kile kilichokuwa kikisemwa karne 14 15 zilizopita sicho hasa kinazungumzwa mitaani sasa hivi. Kwa hivyo imebidi na wao wanahitaji nini sasa? Wanahitaji kugundua kuna mambo yamefanyaje, yamejificha. Na sisi vile vile Kiswahili cha karne moja tu nyuma hapa sio hichi.
Kinachozungumzwa sasa hivi, kuna mtu kama unaweza ukamfufua aliyekufa miaka 100 huko akaja hapa sasa hivi, basi kuna maneno yatatuuliza maana yake nini hiyo? Hajui. Naweza kasikia neno mtaani, acha ushambenga huo. Hayo ushambenga ndo nini? Mambo poa, mambo poa vipi? Maana yake amepata baridi. Hawezi kufahamu. Na sisi kama tutarudi nyuma huko kwenye maneno ya zamani, vile vile unaweza usifahamu. Kuna mshairi mmoja karne nzima iliyopita aliwahi kusema, ukilea mwana mwema na mwana mui mlele, mwema kimpachenga na mui mpechelele, hujui mja kufaa mja kupa maji mbele. Sasa hivi vijana wengi ukaambia kutafsiria shairi hilo, kuna maneno atakuwa hajui maana yake. Na ni Kiswahili kilikuwa kinasemwa. Kwa sababu kuna maneno yanakufa na mengine yanazaliwa. Sasa kwa zama hizi kuna mambo yatakuwa yamejificha kwenye Qur'an. Kwa zama hizi lazima sasa kupiga darubini, ukaenda ukalitazama lile neno na kwa wakati ule ilikuwa lina maana gani, ili uweze kufahamu kinachozungumzwa. Tumefahamiana vizuri hapa? Siku hizi ndo tunatakiwa tufanyiwe tawili zaidi. Kwa hivyo kwa watu wa zama hizi, wa izalati dhalika alkhafa, na kuondoa huko kujificha, biawdahi bayani, kwa uwazi zaidi wa maelezo, kwa uwazi zaidi wa kuondoa kule kujificha ile maana kwa uwazi zaidi wa maelezo, kwa sababu ya zama zetu, kwa sababu ni mambo ambayo hayafanyiki tena hivi hivi sasa. Hatari. Wakati mmoja Mtume sallam sijui alikuwa anasema nini, alafu akaja akasema ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu qadida, mimi ni mtoto wa mwanamke aliyekuwa anakula qadid. Sasa kwa huku kwetu sisi useme qadid alafu itafsiri na kwa kazi kweli, lakini qadidi labda tuseme kwa Kiswahili chetu ni ng'onda. Na hilo neno ng'onda hivi sasa ukilisema, kuna watu humu humu tukisema wanaojua maana ng'onda wanyoshe mikono, watanyosha sijui wangapi, wengine watarudi mikono chini, hawajui ng'onda ni nini. Tumefahamiana? Kadidi ni nyama kavu ya kuanikwa, halafu inakaa muda mrefu, wanatumia kidogo kidogo kidogo, akitaka kupika anakata kata, tena inakatwa kama mikanda hivi, inaanikwa na kwa kavu, ishatiwa viungo kabisa, chumvi nini, viungo vyote. Alafu wakitaka kupika wanaikata vipande vidogo vidogo, wanaitia kwenye chungu, alafu wanaitia na maji kidogo au kitu kama ndimu hivi, ikipwaga ikichemka wamepata chukuchuku. Ni mara nyingi ndani ya majumba inakuwa inawekwa inahifadhiwa, na ile ilikuwa si kwa sababu ya watu maskini. Sasa kama sisi ndo tunasema kuna lile dagaa kavu, kuna uduvi, lile duvi lile nalo vile vile la kuanikwa, kuna huyo ng'onda samaki mkavu, mnatumia kidogo kidogo kidogo. Wale wengine kule bara wanazo nyama zile za kuanika, ndio kadidi. Sasa likiwa limejitokeza kwenye hadithi, kwenye aya, bahati nzuri halijajitokeza, ndio sasa kwenda kujua maana yake nini na kurudi kwenye historia, watu wanafanya vipi na katika mazingira yao. Ndio sasa hiyo ni kazi nayo nyingine ya kwenda kuifanya kwa ajili ya kuitafsiri nini Qur'an. Kwa sababu Qur'an ina karne 14 ushei, ni karne ya 15 imeshaingia. Kwa hiyo lugha iliyotumika lazima wakati mwingine kuna maneno hayamo katika matumizi. Sasa lazima ukafanye kazi. Imefahamika hiyo eh? Kwa hivyo ujenda sasa kwa audhahi bayani. Albabu thalithu, huo mlango wa pili atazungumzia hayo eh? Albabu thalithu, mlango wa tatu atazungumzia nini? Fi bayani lataifi ilmi alquran, kubainisha mambo nyeti katika elimu ya Qur'an. Ile neno nyeti Kiswahili linaweza kuja katika maana mbaya, inaweza kuja katika maana nzuri. Nyeti manake ni kitu cha siri, cha ndani, au huwezi kukifahamu haraka haraka, ndio nyeti. Lakini pia wengine wanatumia nyeti mpaka haya maeneo ya shughulu ladhi yaliokuwa upande wa South Africa ya mwili wetu kusini mwa mwili huko. Lakini ni mambo nyeti katika elimu ya Qur'an ambayo pengine uzisome aya 5, 6, 7 hivi ndio utapata kuona hasa madhumuni au kitu hicho utakigundua kwa kuzilinganisha na hivi zote hizo atazi. Wa sharhi uslubihi albadi'i, na kufafanua mtindo wake wenye kuvutia. Qur'ani ina mtindo wake maalum wa kuvutia.
Kama vile alqari'a, malqari'a, wama adraka malqari'a. Utaona neno moja limesemwa mara tatu. Alqari'a, malqari'a, wama adraka malqari'a. Wazee wetu zamani wamesema msiba ugongao nyoyo. Nini msiba ugongao nyoyo? Kitu gani kitakachokujulisha msiba ugongao nyoyo? Lakini ukitaka kwa kukata usema alqari'a, kigonga. Malqari'a, kigonga ni nini? Wama adraka malqari'a, unajua nini kigonga? Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Sasa ule ni mtindo maalum wa Qur'ani wa kuzungumzia. Kule sema alhaqa malhaqa wama adraka kadhaba thamud wa adun bitaghiya. Hiyo ni mitindo na ziko nyingi mo, ndio uslubu wa kufikisha ujumbe. Biqadri taqati wal imkani, kwa kadri ya uwezo na uwezekano, kwa kadri ya uwezo na uwezekano. Ile wala tuhamilna mala, usitubebeshe tulikuwa hatuna uwezo nayo. Kwa kadri ya uwezo na uwezekano. Yani hii wewe kutafsiri utatafsiri, lakini kwa kadri ya uwezo na uwezekano. Ni wakati mwingine na wewe unaweza kushindwa vile vile baadhi ya maeneo, kwa sababu kitabu kizito kikubwa kile. Utafanya kwa kadri ya uwezo wako na kadri ya inavyowezekana kwa upande wako. Atakufundisha huo mlango ngapi huo? Watatu. Albabu rabi'u, mlango wa 4, atafundisha nini? Fi bayani, katika kubainisha manahiji tafsiri, njia za kutafsiri Qur'an. Manahiji jam'u manhaj, na manhaj manake ni methodology. Wale walimu wanajua maana methodology, wanasoma teaching methodology. Manahiji, methodologies, njia za kuitafsiri Qur'an. Wako wafasiri wamepita katika njia tofauti. Kuna kitu kama kina sadata huku maji yanatoja, Sije kwa umeme ikawa tumekaa hapa dalili ya umeme. Haya, manahiju, methodologies, njia zile za kutafsiri Qur'an. Kwa sababu kuna wafasiri wa Qur'ani walioelemea zaidi kwenye lugha, pita kwenye lugha sana. Yeye anakwenda kwenye manahawu, masarfu, Mwingine anaingia kwenye balagha mno, kama Zamakhshari katika Al-Kashaf kapita sana yeye kwenye mambo hayo. Kuna mwingine anakwenda kwenye maeneo ya historia zaidi, wakina Tabari. Mwingine anakwenda kwenye tafsiri, kwenye sheria zaidi, wakina Ibn Kathiri, sijui nani. Kila mmoja anaweza kuwa na njia yake katika kuitafsiri Qur'an. Atakufundisha hizo, kwa sababu unapokwenda sasa kwenye reference, marejeo ya tafsiri kubwa kubwa, unaweza kuona huyu njia yake ni hii, huyu njia yake ni hii, huyu njia yake ni hii. Mimi nakumbuka kwenye maktaba ya Al-Jamia Al-Islamia, chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, maktaba yao si mchezo. Ni ghorofa mbili, tabaka ya chini na tabaka ya juu. Lakini kama utakwenda kwenye ile jumba la Michenzani la mwanzo la Kiswandu hili la kushoto, basi kule chini uko wazi, mlango wa mwanzo unaona mpaka roundabout. Vitabu tu, mashelfu ya vitabu tu. Alafu unapanda tena ghorofa moja iko hivyo hivyo. Yaani mimi nilikuwa nakwenda siku moja, siku nzima naitumia pengine masaa 6 natumia kuangalia tu vile vitabu. Sichukui kitabu chochote. Natazama tu, hapa ndo kitabu hichi, hapa ndo kitabu hichi, hapa basi nizoee tu. Kama vile nimetembelea bustani ya maua. Alafu tena ndo uje ukae kitako sasa useme unaangalia. Siku moja nilikuwa naiangalia aya moja, nikachukua tafsiri 13. Tafsiri 13 kwa ajili ya tafsiri, kutafsiri aya moja tu, natazama tafsiri 13. Nikaona wapi wanakubaliana, wapi wanatofautiana, huyu anapita vipi, huyu anapita vipi. Kwa hivyo ukifika kwenye mambo makubwa huko utakuwa huwezi kupata kichaa, Utatuliza akili yako vizuri. Hiyo kwa hivyo na wewe katika manhaji tafsiri utaziona zile njia, methodology za kutafsiri Qur'an. Huyu katafsiri kwa njia hii, yule katafsiri kwa njia ile. Wa tawdihi al-ikhtilafi, na kuziweka wazi al-ikhtilafi, tofauti alwaqi zinazotokea fi tafsiri sahaba wa tabina, katika tafsiri za masahaba na matabina. Wao wenyewe kwa wenyewe masahaba wakati mwingine wanatofautiana kwenye tafsiri, matabina wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana kwenye tafsiri. Sikwambia hao wanazuoni wanakuja baada yao. Kwa hivyo sasa unakwenda unaziona zile zimekaa wazi kwamba sahaba huyu kasema hivi, sahaba huyu kasema hivi, sahaba tabiina huyu kasema hivi, tabiina huyu kasema hivi, utazikuta zote, itakusaidia. Atakufundisha kidogo, atakupa dokezo, alafu wewe tena ukitaka kwenda ndani utajiendeleza zaidi ya zaidi ya pale aliposema yeye. Albabu alkhamis, mlango wa tano, na ndio utakuwa mlango wa mwisho wa kitabu chake. Kwa kitabu chote kiko hapa. Fi dhikri jumlatin salihatin, katika kutaja kifungu chenye kufaa, min sharhi gharibi alqur'ani, katika kusherehesha mageni ya Qur'ani, yani ile misamiati. Gharibi hapa nakusudia misamiati. Pengine Qur'ani imelitumia neno si maarufu sana, ikalitumia, linatumika lakini halitumiki sana, halimo kwenye mzunguko sana. Kwa Qur'ani ikalitumia. Waliwahi kwenda wakati fulani watu kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia wewe Qur'ani yako ina maneno si ya Kiarabu au hayatumiki kwenye Kiarabu. Wakamwambia neno la kwanza, wakamwambia kaswara farrat min, alafu wakamwambia neno la pili kubara wa makaru makran, halafu neno la tatu wakamwambia ujab, inna hadha la shay'un ujab. Basi Mtume akaambia mnaona hayo si ya Kiarabu eh? Ukisema si ya Kiarabu. Wamekuja jopo. Akaambia kaeni, wakakaa. Akaingia mzee mmoja mtu mzima sana anatoka majangwani huko. Basi Mtume akamfanyia kama utani hivi, kama kumtania hivi, wewe mzee ushachoka wewe nini na nini eh? Basi yule mzee akamwambia atastahzi'u bi wa inni fi qaumi laqaswara wa innani lakubbar inna hadha la shay'un ujab. Maneno yote matatu walioshindania akayatumia kwenye mazungumzo yake yule jamaa. Na wale Waarabu wote walikuwa wanaamini kwamba yule mzee ni mtu mzima anajua sana Kiarabu. Waliondoka bila kuaga. Wakaenda zao wakasema kashatumaliza. Tumefahamia vizuri hapo. Yamo, lakini matumizi yake ni nadra, si maarufu sana. Tumefahamiana? Na sisi hapa leo tunao watu wazima wengine wakizungumza anaweza akazungumza maneno msinijojee mimi bwana. Sitaki mtu kunijojea mimi hapa. Kukujojea maana yake jojeo, wengine wanasema jejeo, kujejea. Sasa ni neno hilo wanake kumfanyia mzaha au dharau mtu, kumkejeli. Hii sasa ni neno halitumiki sana. Kwa hivyo Qur'ani inayo maneno ambayo si hayazunguki sana kwenye matumizi ya lugha yamo. Sasa atafundisha namna yanavyotumika na namna kuyatafsiri. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Mmoja alisema sebu totorwa, sebu biginywa. Kuna kubiginya, kuna kutotora. Sasa si maneno maarufu watu wa mjini ndo kabisa wakaambia totora hajui totora nini wala biginya hajui nini. Kubiginya kidogo fulani yanaweza yakaingia na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndo gharibi al-Qur'an. Wa asbabi nuzuli, na kutaja sababu nuzuli lati yajibu, ambazo inapasa hifdhuha, kuzihifadhi, ala almufassir, kwa mfasiri ajue kwamba aya hii imeteremka kwa sababu gani, yani mazingira ya kuteremka ile aya. Sababu maneno wakati mwingine yakisemwa kwenye mazingira fulani yanaweza kuwa na maana tofauti kama yatasemwa kwenye mazingira mengine. Yale mazingira ya kusemea yanaweza kusaidia kukutafsiria ile nini, ile aya yenyewe, na hizo utaziona huko mbele katika sababu nuzul. Alafu akasema nini? Wayamtani'u wa yahrumu alkhawdhu fi kitabillahi ta'ala bidunia, na inakatazika na inakuwa haramu kuogelea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu pasina hayo. Yani mtu kama anataka kutafsiri basi haya lazima yazingatie, asitake kwenda kuogelea katika kutafsiri Qur'ani bila kuzingatia mambo haya aliyo ya nini aliyosema. Lakini kenda mbali mno ukasema yamtani'u wa yahrumu, inakatazika na inakuwa haramu kuogelea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu pasina mambo haya. Yani usipozingatia haya usijifanye wewe unatafsiri Qur'ani tena unafanya uchambuzi na nini Ni jambo la kukataza, lakini watu wetu hawakubali. Mwingine anaweza kuwa kasoma mwenyewe tafsiri yake ya Kiingereza, Abdalla Yusuf Ali au nani, tayari na yeye anaanza kutafsiri Qur'ani. Mwingine ana tafsiri yake ya Kiswahili tu, basi anakwenda naye anatafsiri Qur'ani. Tutahadhari kidogo katika kuingia kwenye kutafsiri Qur'ani, Unaweza kuwasaidia wenzako, hii nakumbuka, hii nasema hivi nasema, lakini kukaa hasa ukasema una tafsiri Qur'ani na madarasa na nini, lazima uwe umejizatiti. Tunajizatiti na kuna wakati tunakwama. Sikwambii mtu ambaye anaingia bila kujizatiti. Kwa hivyo hili alilisema katika utangulizi. Saa ngapi sasa hivi? Tuna muda gani mpaka adhana? Baada ya dakika 10. Tusogee mbele kidogo. Ukurasa wa 13, albabu alawwal, mlango wa kwanza ndio hiyo, fi bayani alulumi alkhamsati allati yadullu alayha alquranu alazim nassan. Tushakisema kile kipengele ndio cha mwanzo kule katika kufundisha, eh? Anasema mlango wa kwanza katika kubainisha elimu tano ambazo zinaoneshwa na Qur'ani tukufu wazi wazi, kwamba Qur'ani tukufu imezitaja elimu hizi wazi wazi, huna haja ya kuhangaika katika kuzisaka. Zimo elimu ngapi? Tano. Nassan liyulama, ijulikane, liyulama, lamu lamu al-amri, ijulikane, anna maani alquran, kwamba maana liyulam itakuwa liyulam, ikiwa lamu lamu al-amri liyulam, kwa pana sukun mwisho, liyulam anna maani alquran almansusati la takhruju an khamsati ulumi, kwamba maana za Qurani zilizotajwa wazi hazitoki nje ya elimu ngapi? Tano. Nje ya tano elimu hizi wazi wazi Qurani imezitaja. Ya kwanza ilmu al-ahkam, elimu ya hukumu, ndio ile sheria. Wa hiya nayo ni alwajibu walmandubu walmubahu walmakruhu walharam. Mtakumbuka kwenye usul fiqh tumezisoma zote hizi, kwa wale ambao wamepata darasa za usulu fiqh na hata katika vitabu vya fiqh vingine inasema wa hiya alwajibu wajibu ndo fardhi vile vile, alwajibu walmandubu walmubahu walmakruhu walharam. Kazipangilia hivi, lakini kule inapangwa wajibu na mandubu, alafu haramu na makruhu, alafu mubaha inakuwa ya mwisho. Tuzipe namba kwa kupata utaratibu mzuri. Ya kwanza ipe wajibu, ya pili ipe mandubu, namba tatu ile ya mwisho kule haramu kaipe namba tatu, makruhu ipe namba 4, na namba 5 ipe mubaha. Uzipange hivyo. Tumefahamiana eh? Kwa maana uanze na wajibu, uje na mandubu, alafu uje na haramu, alafu uje na makruhu, alafu uje na nini? Na mubaha eh? Nafikiri kwenye usuli ndio alipozifundisha. Kazifundisha katika utaratibu huo, kaanza wajibu, kaja mandubu, alafu akaja haramu, kaja makruhu, alafu akaileta mubaha. Hizo elimu tano za kiahkam zimo wazi ndani ya Qur'an. Kuna mjadala kwamba je, Qur'an imetaja mamdubu na makruhu? Wale watu wanaochukua mambo dhahiri juu juu na wenye misimamo mikali wasema hakuna cha mandubu wala makruhu katika Qur'an. Qur'an ina wajibu na haramu tu basi na mubaha. Lakini wengi wanazuoni wanasema zote tano zimo eh? Haya. Sawaan kanat min qismi al-ibadat, ni sawa sawa kwamba itakuwa kwenye kigawanyo cha mambo ya ibada, au min qismi al-muamalat, au katika kigawanyo cha matendeano, yani maisha ya kawaida, au min tadbiri almanzili, au katika mipangilio ya nyumba, maisha ya nyumbani, au min siyasati almadania, au katika siasa za kiraia. Ndio pale tunaposema Qur'ani imeizungumza siasa. So wakati mwingine wanasiasa wanapiga kelele, mashekhe msizungumze siasa. Sasa Qur'ani imeizungumza siasa, tusizungumze siasa vipi? Labda waseme vizuri tu kwamba zungumzeni siasa inayosemwa ndani ya Qur'ani, au zungumzeni siasa bila kuelemea upande mmoja, kwa sababu Uislamu ni wa wote. Sasa sije kuwa wewe tena unapigia debe chama chako kwa kutumia Qur'ani. It's wrong, kwa sababu na wengine wana chama chao nao watataka wapigiwe debe kwa kutumia hiyo Qur'ani. Kwa kweli itakuwa si fair, unawaonea waumini. Hilo sawa, kwamba usiitumie dini kukupigia debe chama chako, hiyo sawa. Haya, lakini kwa kuizungumza siasa, Qur'ani huwezi kukwepa isizungumze nini? Siasa. Wa tafsilu hadha alilmi, na kuifafanua elimu hii, manutun, kumefungamanishwa bidhimmati alfaqihi, katika jukumu la mwanafiki. Kumefungamanishwa manutun au kumetundikwa bidhimmati alfaqihi, na dhamana ya mwenye fiqhi, mwenye kufahamu sheria za Kiislamu ndio atakayeweza kuzifafanua hizi ahkamu zilizotajwa ndani ya Qur'an. Kama huijui sheria ya Kiislamu huwezi kuzifafanua. Unaweza kuwa mfasiri, lakini kwenye sheria ukawa mbovu.
Zikakushinda hizi mpaka upate msaada. Elimu ya kwanza hiyo imo ndani ya nini? Qur'an, elimu ya sheria za Kiislamu. Elimu ya pili ilmu aljadali, elimu ya mijadala. Wengine wanasema elimu ya ubishi. Si elimu ya ubishi. Ubishi na mjadala ni vitu tofauti. Ubishi manake ni ukaidi, hata mahala penye hoja we hutaki, ndo mbishi. Na ina maana pana sana kubisha. Kuna kubisha hodi vile vile katika Kiswahili chingine anabisha hodi, manake kutaka apite. Na kuna upepo unaitwa upepo wa mbisho, unamzuia yule mwenye chombo kule anakotaka kwenda asende kwa urahisi. Hapa elimu ya mjadala. Wa huwa almahajatu, nako ni kuhojiana ma'al firaqil arba, na makundi manne yaliyokuwa yametajwa kwenye Qur'ani, adhalati, yaliyopotoka kwa mtazamo wa Kiislamu, min alyahudi wan nasara, ambao ni Mayahudi na Manasara, wal mushrikina, na wale wamshirikisha Mungu, wal munafiqina, na wanafiki. Makundi matano yape namba, lakini kwanza wape mushrikina kule wale wa namba ngapi? Kata 1 2 3 4, yeye anasema manne ndio sawa. Mushrikina wape namba 1, alafu munafikina wape namba 2, maana ndio ambao walikuwa baina baina, alafu Yahudi wape namba 3, alafu namba 4 wape Nasara. Ndio ilivyokuwa. Qur'ani imeanza na washirikina ndio wakorofi zaidi, alafu ikaingia na wanafiki ambao mara huku wapo mara huku, alafu ikaja na Wayahudi ambao nao wakawa wanaleta tabu hasa pale Madina. Mayahudi hawakuwa na tabu Maka kwa sababu Maka ilikuwa hawana nguvu. Mayahudi nguvu yao imekuja kwa Madina, na hata Nasara nguvu yao ilikuwa Madina. Haya makundi manne. Kwa hivyo elimu ya mjadala ilikwenda na hawa kujadiliana nao katika mambo ya itikadi. Qur'ani imezungumza mambo haya. Wa bayani hadha alilmi manutun, na kubainisha elimu kumefungamanishwa bidhimmati almutakallim, kwa dhamana ya mtu wa elimu ya tauhidi. Mutakallim manake hapa manake ni mtu wa elimu ya tauhidi, elimu ya tauhid, kwa sababu hapa tunazungumzia habari za imani, ndio inaitwa ilmu kalami pia ile elimu ya tauhidi. Kule ni elimu ya fiqh, huku elimu ya tauhidi ndani ya hiyo Qur'an. Halafu kuna kipengele cha tatu, ilmu at-tadhkiri bi ala ilahi, elimu ya kukumbusha neema za Mwenyezi Mungu. Tumetaja kule nyuma neno ala na tukasema fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kukumbusha neema za Mwenyezi Mungu. Wa huwa bayanu khalqi samawati wal ardi, nako ni kubainisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ilhami ibadi, na kupewa muongozo, ndio ile ilhamu waja, fa alamaha fujuraha wa taqwaha, ma yahtajuna ilayhi, yale wanaoyahitaji. Yani Mungu useka tupa ilhamu kwa vile tunavyohitaji. Utashangaa wewe ukijiuliza maswali kwamba binadamu kwa mara ya mwanzo kaujua vipi muhogo kwamba unaliwa, au kiazi kakijua vipi, au mbatata kaijua vipi, majimbi kajua vipi? Na ni vitu viko chini, angalau vile viko juu ungesema kaingia tamaa kuvijaribu. Hivi vya chini kavijuaje kwamba vinaliwa? Ilhamu hizo alizotoa Mwenyezi Mungu kuwapa watu waweze kufahamu ni jambo kubwa sana. Kaanzia mbali huko. Waswahili wana hadithi wanasema asili ya muhogo ni wake wenza. Asili ya muhogo wanasema ni wake wenza ndio waliogundua muhogo. Nitakwambia siku nyingine, leo acha tuende, muda ushakuwa hautoshi tena, habari za wake wenza na mihogo tutasema siku nyingine. Kwa hivyo ilhamu mahtajuna wanachohitajia, wa bayani sifati llahi alkamilati, na kubainisha sifa za Mwenyezi Mungu zilizo kamilika. Ilmu tadhkiri bi ayami llahi, kuna elimu nyingine ya kukumbusha siku za Mwenyezi Mungu. Siku za Mwenyezi Mungu maana yake nini? Siku zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini zile siku ambazo zimekuwa na matukio makubwa kabisa katika historia ya dini ndio zinaitwa ayyamullah. Siku zote ni za Mungu, lakini zile ambazo zimekuwa na matukio makubwa katika historia ya dini zinaitwa ayyamullah, siku za Mwenyezi Mungu. Ndio zile. Kama sisi tunavyofanya sikukuu, kwani siku zote, lakini ile siku maalum zile ndio tunazifanya sikukuu. Basi Mwenyezi Mungu ziko siku kazifanya maalum kwa sababu zina matukio makubwa, ndio inaitwa ayyamillah. Wa huwa bayanu alwaqa'i, nako ni kubainisha matukio allati ahdatha Allahu subhanahu wa ta'ala, aliyoanzisha Mwenyezi Mungu mtukufu, min qabili ni'ami naimin, kwa upande wa neema, lilmutiina, kwa wenye kutii, wa ta'dhibi almujrimina, na katika kuadhibu wenye kuvunja sheria. Zote zinaingia katika ayyamillah. Tutazigusa kidogo. Ilmu tadhkiri bi ayyamillah, elimu ya kukumbusha siku za Mwenyezi Mungu, maana yake zile siku zenye mambo makubwa.
Wale Wakristo wanasema siku za matendo makuu ya Mungu. Katika dini yao wanasema hivyo. Ndio zile zile ayamillah tunazosoma sisi, ambazo zinaingia kwenye pande mbili. Atasema wa huwa bayanu, nako ni kubainisha alwaqai, matukio allati ahdatha Allah, aloyaanzisha Mwenyezi Mungu, aloyaleta subhanahu wa ta'ala, mtukufu aliyetukuka, min qabili tan'imi almutiina, kwa upande wa kuwaneemesha wenye kumtii, wa ta'dhibi almujrimina, na kuadhibu wanaovunja sheria zake. Kuwaneemesha wanaomtii na kuwaadhibu wanaovunja sheria zake. Kwa hivyo, kwa mfano zile siku ambazo Firauni aliangamizwa, Wanaisraeli wakaokolewa, zile zinaitwa ayamillah. Au kama ile siku ya vita vya Badri Waislamu walipopata ushindi, zinaitwa ayamillah. Zile ukombozi wa Maka, zile zinaitwa ayami hijra. Hii tunaokuja nayo ni ayamillah. Hata hii Ashura nayo katika ayamillah. Kwa sababu kwa Mayahudi wao wanaamini ndio ile siku ambayo Nabii Musa alivuka na watu katika ile bahari na Firauni akaangamia. Tumefahamiana eh? Zote zinaitwa ayamillah, zile siku ambazo wamefanyika matukio makubwa makubwa katika ulimwengu, kwa upande wa kuwaneemesha watu wanaomtii Mwenyezi Mungu na kwa upande wa kuadhibu pia wale wanaomaasi Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa yote mawili yametokea au moja limetokea, zote zinaitwa ayamillah. Sasa nayo Qur'ani inazizungumza zile ayamillah. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Halafu la tano, ilmu tadhkiri bil mauti wa ma ba'dahu, elimu ya kukumbusha mambo ya kufa na yatakuja baada yake. Imo ndani ya Qur'an. Tunakumbushwa habari za kufa na kufufuka na yatakayotokea baada yake. Kwa hivyo nayo itakuwa ni elimu maalum ya kusomeshwa. Min alhashri, katika kukusanywa, wanashri, na kutawanywa, walhisabi, na kuhesabiwa, walmizani, na kupimwa, waljannati wanari, na pepo na moto. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo na tuepushe na moto. Yote hayo yanaitwa ilmu tadhkiri, Elimu ya kukumbushwa, ndio yale mawaidha. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa tafsilu hadhihi al-ulumi thalathati, na ufafanuzi wa hizi elimu tatu, wa dhikri la hadithi, na kutaja hadithi, wala athari almutaalliqati, na dondoo zinazofungamana bia nayo, yarji'u ila alwa'idhi wa dhikri walmudhakkir, inarudi kwa mtoa mawaidha na mkumbushaji. Kuna hili mara nyingi linafanywa kazi na watoa mawaidha na wakumbushaji, kama vile wakati wa khutba za Ijumaa, vipindi vya redio mbalimbali vya kutoa mawaidha na sehemu nyingine za mihadhara na nini, inafanyika zaidi hichi kipengele cha ilmu atadhkiri bil mauti wa ma ba'dahu. Kwa leo tufike hapa, tutoe nafasi ya maswali. Haya mengine sitaki niyaguse sana leo, tutakuja kuyagusa inshallah katika darsa ijayo. Kesho hakutakuwa na darsa inshallah taala. Kuna watu wengi zaidi wanafunga, tusifanye usumbufu. Wengine wamefunga hata leo tunajua hiyo, na wengine watafunga kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo tuwape fursa watu wengi zaidi wanaofunga, lakini wiki ijayo tutaendelea na darsa kama kawaida. Kama kuna maswali. Naam Sheikh. Ngoja bado samani, vitabu vimepatikana pengine au bado pengine havijapatikana pengine? Basi tujitahidi, waliokuwa wamekosa watizame, tusubiri kidogo Katika kipindi kijacho vikipatikana tutaona. Naam, uliza.
Nimezungumza hii Ashura ambayo tumesema kwamba mtu akifunga anakuwa anasamehewa madhambi yake ambayo alikuwa ametangulia. Wale ambao wako kwenye hedhi itakuwa vipi wao kuhusiana na funga hii, ikiwa kama wamekosa wanaweza kufunga siku nyingine kwa kutia nia kwamba mimi sikuweza kufunga kutokana na dharura hii?
Lina mjadala hilo, lina mjadala kwamba saumu ya sunna inaweza kulipwa au inaweza kufungwa kwa kulipia ikiwa mtu kwake ni desturi, wanasema desturi kwamba haikosi, anaweza. Mfano masala yake ukisoma katika kitabu cha Al-Ashbah wa Nadhairu, yani yanayofanana masala, ni yule mtu ambaye hakajitahidi hakosi kusali kablia ya alfajiri, alafu siku hiyo akenda akakuta watu wameshafunga sala. Ikiwa imamu anasoma sura ndefu kwa kawaida, wako wanazuoni wamemruhusu asali rakaa zake mbili, alafu aje amuunge nini imamu. Wako wamesema huyu asali alfajiri, akimaliza atasali rakaa zake mbili, japo kwa ni baada ya nini, Ya alfajiri. Zipo hizo. Sasa je, ikiwa wewe una desturi ya kufunga Alhamisi na Jumatatu, halafu Jumatatu moja ukawa safarini, kurudi, je, ufunge Jumanne kwa ajili ya ile Jumatatu yako? Wako wanazuoni walioruhusu hivyo, kama kweli wewe una desturi. Sijui umenielewa? Lakini kusema kwamba mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake akifanya hivyo atakuwa kajikomiti tu yeye mwenyewe, kwa sababu ile ni kama Ramadhani. Ramadhani ni lazima, kwa hivyo kwa vyovyote vile baada ya Ramadhani atazifunga zile siku ambazo zimempita. Kwa hivyo na hii nayo kama akaamua kujikomiti, inaelekea kwamba akiamua kufunga kwa ajili ya siku ile itafaa, itasihi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamkubalia thawabu zake. Lakini wanaweza wanazuoni wakapishana, lakini kama mwenyewe ameamua kujikomiti kwamba leo niko kwenye siku zangu nimekosa, nitakuja kuifunga siku nyingine, insha Allah taala hatumkatazi na insha Allah Mungu atampa thawabu. Swali jingine.
Nimesikia mimi kitu kinazungumzwa kama kweli, nilikuwa naomba mantiki yake. Nasikia tulipoulizwa ile baragumu hizo siku ya Kiyama, imesema kama mtu ana mbegu kwenye mkono asipande kwenye ardhi, na wakati ile baragumu. Sasa ni kweli hiyo imezungumzwa?
Unajua kwenye matukio haya ya siku ya Kiyama kuna mambo mengi yameingizwa katika riwaya, mengine hayamo, labda kwamba Mtume kasema au nini, na mengine yamo. Kwa hivyo linatakiwa lihakikiwe hilo kwamba je, hiyo ni hadithi ya Mtume salam au ni maneno tu ya wanazuoni. Lakini mantiki yake ni kwamba kiyama kikukute uko kwenye mambo ya kheri, na kwamba kabla madaftari hayajafungwa kwamba thawabu hazipokewi tena, we ujitahidi kufanya jambo la nini? La kheri. Sasa kuupanda mti ni jambo la kheri, na miti inafanya tasbihi vile vile ikiota. Kwa hivyo wanakuambia jinsi ya umuhimu kwamba ukilisikia baragumu basi wewe kama una mbegu bora panda. Mantiki yao ni sahihi, maanake kama kuna jambo la kheri lifanye, ndio mradi wake. Kwa hivyo sijaona kama kuna ubaya wowote, lakini je, kwamba ni nasi maneno ya Mtume sallam kasema hivyo, sijaona uhakika sana, lakini sijaona kama ni ubaya wowote kufanya hivyo au kusema maneno. Naam, jingine kama lipo. Naam.
Kuna ndoa hizi za kuingia, ndoa inafungwa ianziwe Ijumaa, redio ikaozeshwa Alhamisi, alafu Ijumaa ile ile ndoa ikaja ikarejea tena. Hiyo
Haya ni mambo wanayafanya binadamu kwa mambo yao ya wasiwasi, kwamba kwa mfano watu wanaoana, alafu kila upande umekwenda kwa mganga. Wale wanaume wakaambiwa nyewe fungisheni ndoa Ijumaa, wale wanawake wakaambiwa ndoa yenu mfungishe Alhamisi. Sasa kila mmoja anataka lake lifanyeje, liwe. Ndio utaona Alhamisi wanaweza kuifungisha kidogo hivi kimya kimya, alafu kwamba mzee usigonge, yani usifanye hivi, asifanye hivi, usigonge mpaka Ijumaa. Alafu Ijumaa inafungishwa tena, ambapo sasa mzee gonga. Haya mambo wanayafanya watu kwa ule wasiwasi wao na kutafuta ridhaa zao na nini, lakini sisi hatuwaambii wafanye hivyo na tunawakataza. Ndoa inafungwa siku moja tu mtakapokuwa mmekubaliana. Lakini je, ikitokea wamefanya, ndoa ni ipi? Ndoa ni ile ya mwanzo, kwa sababu akitokea kufa mmoja wao, hasa mume pale akifa kabla ile Ijumaa, tunarudi pale pale, ndoa ni ile ya mwanzo. Au je, mfano wakishindwa kujizuia wale Alhamisi ile usiku wakagongana wakapata ajali, je, tutawakamata wamezini? Hapana. Kwa hivyo sheria inasema kilichopita mwanzo ndio ndoa, kilichopita cha pili ni sherehe. Wallahu a'lam. Mwingine.
Sasa mimi nauliza hivi, tumeambiwa kwamba mwisho wa kiyama ataletwa mnyama atasemesha binadamu. Sasa huyu mnyama huyu atakiwa vipi? Yeye na vinyesa vipi atakuja ruhu?
Kwanza kuna mjadala, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Je, ile daba manake ni mnyama au mtu? Lile neno daba si lazima liwe mnyama bwana, kwa sababu Qur'an imesema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i faminhum man yamshi, mwisho akasema wa minhum man yamshi ala rijlaini, na wako wanaotembea kwa miguu miwili.
Yuko arbaa, yuko nini wa miguu miwili. Sasa mimi na wewe sisi tunatembea kwa miguu miwili, na mimi na wewe midaba tu, nyama tu sisi. Zidaba si lazima awe mdudu. Anza kwa daba maana yake ni binadamu vile vile anaingia katika daba. Wama min dabatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Kwa hivyo daba anaweza kuwa ni binadamu, sio lazima awe mnyama. Lakini wako watu waliokwenda daba ni nyama, dudu na hivi na hivi. Kwa hivyo inawezekana wengine wamesema daba pale ni Masihi Dajjal. Kuna mambo mengi sana ya kitafsiri yana pale, yana mizozo, hawajafikia kitu kimoja. Lakini mimi nafikiri mimi na wewe tufanye subira mpaka tufike siku ya kiyama, ndio tutakuja kujua daba ni nani. Naam, mwingine. Naam Sheikh.
Tumesoma leo bayani ilmu al-khamsa allati yadullu alaiha al-Quran al-azim an-nas. Sasa hawa wametaja haya mambo matano haya, ushaona, lakini haijataja ilmu
Ilmu?
al-ilmu tatbiq, yani elimu ya kuifanyia kazi haya ambayo tunayasoma haijatajwa. Zimetajwa hizi ilmu al-kalam, ilmu al-jadala, ilmu al-tadhkira bi alai an-nas.
Basi inshallah swali lako naomba lisubiri mpaka tumalize kwenye hii milango miwili ya uslubu na nini, alafu baadaye tutakuja tutalijadili. Fanyia subira tu. Haya, mwingine kama yupo. Haya.
Nasema kumzungumza mtu kwa ubaya inakuwa ni dhambi, lakini je, kumzungumza mtu kwa sifa ambayo alikuwa hana, je, inakuwa je?
Yani jambo zuri lakini hana. Ndio si ndio nataka nijue unakusudia kumtaja kwa mfano kasa fulani tajiri kumbe maskini, au sio? Au fulani ana ilmu kumbe hana.
Maanake tunapomzungumza mtu, mfano ukisema bwana mtu fulani mlevi, mzinifu, mwizi, dhulma, zote sifa hizo anazo yule mtu, lakini ndio ukaja wewe ukamsifia kwa sifa ambazo zilizokuwa nzuri, zote ambazo alikuwa hana. Huyu bwana mwadilifu, mtu mwema.
Zote hazitakiwi. Kuna ngoja kwanza. Kwanza kwenye point ya kwanza tuweke sawa. Kumtaja mtu na dosari zake si kosa, lakini nategemea kwenye kikao gani. Kwa mfano kaja kuposa, halafu unajua kwa watu wanampumulia kisogoni. So lazima useme bwana huyu anatajwa kwa tabia hii. Si kosa wakati anapotaka kuposa, kwa sababu kaomba yule. Kaomba uongozi. Si kosa kumsema kwenye kikao kwa sababu kaomba uongozi, na uongozi ni dhamana, na hana sifa zile, hana sifa mbaya. Kule sikusengenya, na inaruhusiwa kabisa kumjadili mtu ikiwa anaomba uongozi au anaomba ndoa au anataka kupewa dhamana. Hata kama hajaomba, watu mnamjadili, tumpe dhamana tusimpe dhamana. Si kosa kutaja sifa zake mbaya vile vile, kwa sababu tunataka kumkabidhi dhamana, wala si usengenyaji. Huko ni halali kabisa kuzitaja, maanake ndio mwenyewe kayataka au hao mpendekeza wametaka ajadiliwe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumpa mtu sifa asokuwa nazo ili akapate prestige, apate hadhi fulani hivi, pia ni kosa, kwa sababu unasema uongo. Unampa sifa hana ili akapate kitu ambacho hakistahili, pia litakuwa kosa. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.